Kula ndo kunaleta nguvu, sawa? Naomba nikulishe, sawa?
Ngoja kidogo.
Vipi, unajisikia vibaya?
Hapana, ngoja najitahidi kula tu mwenyewe.
Unaweza? Acha tu nikusaidie.
Najitahidi. Ngoja nijitahidi.
Nikishinda mimi nipo hapa kwa ajili yako. Ah, usijali. Pole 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 pole. Usijali, ngoja nikwambie kingine, sawa? Usijali.
Yaani unasikia sasa mwanangu, yaani katika siku leo nifurahisha ni leo. Mwanangu kwanza chukua hii hapa ya ushindi yenyewe hii hapo hivi. Yaani hatujui. Tunakausha hatujui, si ndio?
Miz, yaani kiukweli nimeongea vile, lakini hapa nilipo mwenyewe nafsi yangu inanisuta sana.
Yaani mwanangu unazingua. Mimi nishakukubali lakini sasa hivi unakuja kupinduka pinduka, ni sikuelewi. Leo kama kinyonga vile.
Miz, unajua nini?
Sasa hivyo hivyo hatujui alipo, hatujui.
Ndio, lakini tunachokifanya sio kitu kizuri kabisa.
Tuishie hivyo hivyo.
Yaani kumpoteza Mate kwetu sisi ni tatizo. Alafu baada ya hata sapota ya kumsaidia Malaika tumpate Mate, sisi tena ndo tunazidi kumkandamiza na kusema kwamba hatujui chochote. Halakuwa sisi wawili mwanzo tunaojua ni kitu gani kinachofanya mpaka dakika hizi Mate haonekani.
Ah, unawatetea, si ndio? Basi uende ukaishi nao, maana yake umenikataa mimi mwanao, si ndio? Unawatetea kina Mate sijui na Malaika sijui ndio kina nani au bana. Basi ukaishi nao.
Ndani joto, bora hata nikae nje hapa, maana na nje yenyewe jua. Ila hichi kibaragashe cha ubwabwa hichi kinanilindia, at least kinazuia jua, mashallah. Matoto huyo. Salama, usiniambie kashafariki huko.
Eh, kashafariki. Kwani kila mgonjwa anayeumwa lazima afariki, mume wangu?
Unajua mke wangu mgonjwa uliniambia amezidiwa. Na mgonjwa akishafikia kwenye kuzidiwa akiomba maji tu umemkatisha. Hujampa maji kweli wewe?
Hamna, bahati nzuri hajafariki, mzima wa afya. Sema
Tuachane na yote. Chakula amekula?
kile chakula nilichopeleka, nimefika pale nikasema nimlishe.
Umlishe?
Eh, si unajua mgonjwa hajiwezi, bado anaumwa.
Sasa mke wangu huko unakofikia siku nimekuruhusu ukampelekee chakula mgonjwa, nimekuruhusu ukamlishe.
Yule hajiwezi, ila sema alitaka kujilia mwenyewe.
Sawa, tutaenda sawa tu. Amekula jala.
Alitaka kula mwenyewe.
Ehe.
Kwa ile nimempa, anaanza ile tu anaanza kula, anapeleka chakula mdomoni.
Kafariki.
Bahati mbaya kimemwagika. Eh, kafariki.
Kimemwagika?
Eh, kimemwagika.
Ah. Ungeokota hicho hicho mke wangu umlishe.
Hii ni mlishe. Unaona hospitali pale pachafu chini kuna nini? Afu tena nimpe mgonjwa chakula kichafu kweli inaingia akilini?
Ah, mke wangu ushaharibu michongo mke wangu.
Sema kula amekula, kwa nienda kununulia chakula mgahawani, kwa kula amekula.
Ah, mke wangu unaharibu mke wangu, chakula umekipika kwa mahaba yote ukampelekee mgonjwa afu tena hajakila. Ah!
Lakini haikuwa riziki, kwa ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
So tojo lile mke wangu ungempa mgonjwa ale.
Kumpa nimempa, lakini bahati mbaya kimemwagika. Kwani wewe huelewi nini lakini?
Ah, wangu ushaharibu michongo sasa.
Kula amekula, kwani ulikuwa na mchongo gani? Mbona sikuelewi?
Kala kitu gani? Sawa kala, mimi nilitaka ale chakula ulichokipika wewe mke wangu. Unajua kile chakula mke wangu umekipika kwa mahaba yote. Kile chakula hata mimi sijawahi kukila mke wangu. Hujawahi kunipikia chakula cha design ile. Ilitakiwa ale mgonjwa. Kwa hiyo umekiokota umekitupa wapi?
Dampo, kwani chakula kinatoka wapi uchafu? Nimetupa dampo ila kala, kwa hamna kilichoharibika. Kwani wasiwasi wako nini?
Roho inanituma niseme ya moyoni, japo inauma.
Ushatengeneza michongo yangu mwanamke. Ah.
Kote kumpenda ye kama oni, kweli mapenzi huku. Sasa si bora nifanye yangu hapo ya nini mie nipate stresi mwisho njiue, nishindwe kula nilale njaa, huku mwenzangu anapata raha mama.
Baby,
Samahani, niko na haraka kidogo. Kama nilivyokuambia, kama ule mzigo kule ushafika, kwa nataka niwahi.
Okay. Imetosha eh?
Yeah, imetosha.
Kweli? Oh baby. Wow. Mwah. Penda.
Nakupenda pia. Kwa baby. Niko na haraka kidogo. Naweza nikakuacha nikaondoka.
Basi sawa, wewe kama kutoka huko nishimishi zako nini utanicheki basi.
Okay, sawa baby, basi nikishamaliza harakati zangu nitakupigia maana nishakumisi.
Kweli.
Mate, naomba upime joto lako, umesikia eh? Ehe, nataka niangalie unaendeleaje hali yako kulingana na majeraha yako. Haya, pia naomba nikupime niangalie pigo yako. Pigo yako moyo inaenda vizuri dia eh? Ehe. Oh, hata joto lako limepanda eh? Okay, naomba nikuchome sindano ili joto liweze kupungua, umesikia? Haya. Ehe, itaendelea vizuri. Karibu dia. Salama, vipi hali yako?
Vipi nesi, mgonjwa wangu anaendeleaje?
Mgonjwa wangu pia anaendelea vizuri Mate. Endelea vizuri. Dawa nimeshampatia, lakini nimempima joto lake limepanda kidogo. Imekuwa 39.5, inabidi ingekuwa kwenye 36 hivi na kidogo kushuka hadi 36 kamili hivi. Unaona eh? Iko sawa, lakini joto limepanda kulingana na majeraha aliyoyapata, alivyopigwa nini, lakini sasa hivi iko vizuri. Na ile drip hapa na mwisho. Unaona eh? Tumepewa madrip haya matatu. Lakini sasa hivi hapa drip ya 4 timaanisha namaliza muda sio mrefu inaisha. Kwa hiyo ikishaisha hili hapa naruhusiwa.
Kweli?
Kweli.
Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi jamani.
Hamna shida dia. Basi toka nje mara moja. Nataka nihudumie mgonjwa mwingine sindano.
Sawa nesi.
Nikishamaliza.
Asante. Asante. Jamaa vipi mpaka dakika hajafika? Halo? Vipi? Ah, mnazingua. Sasa mpaka dakika hii siwaoni. Mmenikalisha hapo ujue. Ah, sio pale kwa jana pale. Ah, sio huko. Njoeni Shela Food Point hapa. Mle kwanza. Ah ah. Nisikilize basi mimi sawa? Mimi ndo mwenye hela, sawa? Alafu mimi nina hela. Usinichukulie poa sawa? Sikia nikwambie. Mko ngapi kwanza hapo? Hamtoshi. Hela uliokuwa nayo leo hamwezi kumaliza. Ongeza vijana kama watatu hivi.
Ukipata hela tumia.
Dada yangu, samahani, mimi naitwa Stanislaus, kaka yake na Mati. Nimezungumza na wewe kwenye simu na sijajua nazungumza na nani yani wewe ni nani yake Mati mpaka nimezungumza na wewe na upo hapa ndani kwa Mati.
Mimi naitwa Malaika. Ni binti ambaye alinikuta mtaani akanisaidia na nimemstiri hapa kwake.
Dada yangu, nimeamua nije moja kwa moja kwako. Maana yale maelezo tunayoongea kwenye simu sikuweza kukuelewa vizuri. Hebu naomba unieleze nipate kujua.
Da. Yaani kakaangu, kama nilivyokuambia kwenye simu, Mate leo na siku kadhaa toka amepotea. Nikipiga simu zake zinakata. Nimejaribu kumtafuta sijampata. Yaani hata sielewi yani nifanye nini.
Sasa juu ya upoteaji wake, kuna mtu hapa kati alishawahi kugombana naye au kuwa na tofauti naye yoyote?
Hapana, sijaona Mate agombana na watu. Alafu isitoshe, Mate ni kijana fulani hivi ambaye ni mstaarabu, mpole, hana shida na watu. Hata hiyo tatizo lilomkuta mwenyewe kidogo limemtatiza.
Sawa, acha mimi niende. Tutawasiliana na wewe, utanijulisha kitakachoendelea na mimi endelea hapo naendelea kufuatilia, sawa?
Sawa kakaangu, haina shida.
Roho inanituma niseme ya moyoni japo inauma. Imani yangu imenitia motoni, nilomzoea machoni hata simoni kilicho. Imani yangu imenitia motoni, nilomzoea machoni hata simoni kilicho.
Kumbe kule mliponielekeza kule hakuna cha maana ambacho nilichokiona alichoniambia yule dada.
Naam. Tulikwambia sisi umeshindwa kutuelewa. Umeona? Si wenyewe mtoto akitokea kipindi kile, tokea muda ule unakuja wewe pale, nikamwambia bana huko naenda lakini hakuna chochote utakachokipata. Kwa sababu gani? Mtu mwenyewe mpaka dakika hizi tunajua baba yeye huenda ni mhusika katika hili jambo linaloendelea sasa hivi.
Sasa unasikia? Yule dada mwenyewe namuona maongezi yake yani kama sio mtu mzuri, kama anahusika katika hizi habari.
Wewe tulikuelekeza vitu vyote. Mimi nikwambiaje huyo mtu unimfuata sasa hivi? Huenda mwenyewe ni miongoni mwao. Huyo ndo animpoteza huyu kijana wetu.
Ni 100% anahusika kabisa, sio huenda.
Sasa sikiliza. Naomba mnipeleke kwa mwenye nyumba wake.
Mame. Tena wewe nikupeleke kwa mwenye nyumba. Yaani bora ukimaliza shughuli zako yule mwanadada huenda ungepata mwongozo ulikuwa mzuri, lakini kwa mwenye nyumba ni huyo baba mwenye nyumba wao sijui mwenye nyumba wao. Nikasheshe. Imeisha hiyo.
Unamjua?
Yaani wewe ungemaliza masuala yako yote ungemaliza na mwanadada, huenda ungepata mwongozo ulikuwa mzuri. Lakini kwa huyo mwenye nyumba. Sawa, kwa sababu umetaka tukupeleke, sisi tunakupeleka.
Twende.
Eh.
Vipi lakini sasa hivi hali yako unaionaje, unaendeleaje?
Dadangu, mimi nashukuru sana kwa msaada wako. Kwa kweli saizi yaani mpaka naweza kula mwenyewe. Baadhi ya mambo nayafanya mwenyewe, nashukuru sana kwa msaada wako. Maana sikutarajia sana hizo.
Samahani lakini si unajua si binadamu, Unajua nimekusaidia, zimepita siku kadhaa, ila sijajua unaishi wapi, labda ndugu zako. Si unajua si binadamu, kuna leo na kesho.
Dada, katika mazingira ninayoishi mimi sio mbali sana na hapa nilipo nadhani. Sio mbali sana. Ndio.
Basi sawa, ila sema utanisamehe, kuna swali lingine tena nataka nikuulize. Natamani tu kujua, kwani ilikuwaje mpaka ukafanywa hivyo, ukakutana na majanga haya? Samahani, lakini huenda nakosea au na kukumbusha maumivu, ila utanisamehe. Nataka tu kujua.
Dadangu mmoja sielewi. Yaani sijui kwa nini matatizo mimi yananikuta kila siku. Sijui changamoto nini. Kwa sababu sio mara moja. Na nashindwa kuelewa ni akina nani wanaonifanyia mimi hivi. Kikubwa mimi ninachokuomba dadangu, kwa sababu umenisaidia, naomba endelee kunistiri. Nitulie kwa muda ili walau nilikave vizuri afya. Pale nitakapokuwa vizuri basi niweze kurudi nyumbani.
Basi sawa, kwa hiyo hata usijali, mimi pamoja na wewe utakaa ukirecover.
Sawa.
Sawa.
Roho inanituma niseme ya moyoni.
Dada, mbona hivyo?
Usijisikie vibaya, yule utamweza mambo yake ko nishamzoea, hata usijali kuhusu hilo.
Au kakasirika kwa hajapenda amekuwepo hapa?
Hamna, usiseme hivyo, yana mambo yake tu yenyewe, hata asimuumize kichwa chako.
Nipate stress mwisho njiue, nishindwe kula nilale njaa, japo mwenzangu anapata raha.
Alifichiki we, alifichiki bebe la ng'ombe. Alifichiki we, umeliona alifichiki bebe la ng'ombe. Weka kidogo, weka kidogo, weka kidogo, bebe la ng'ombe. Yaani wewe, yaani kila kukicha matatizo, kukiamka shida, kukilala shida, yaani shida kila siku. Maisha yenyewe ndio haya. Pombe kali, wanawake wazee, kazi ngumu, miaka 50 kutoboa vijana sasa hivi hakuna. Mwisho miaka 36. Si ndio?
Si ndio huyu hapa sasa shehe wangu?
Vipi vipi?
Baba mwenye.
Mbona mnakuwa kama watekaji?
Ndio mwenye nyumba mwenyewe huyu faza.
Ndio mwenye nyumba.
Nani? Wewe unakuja kikoti. Ah, huyu nani?
Atajielezea mwenyewe.
Mimi kaka yake na Mate.
Aha.
Nilikuwa na shida ya kutaka kujua Mate yuko wapi.
Sawa sawa. Yaani umefika. Mimi ndo mtoto wa mjini. Yaani vitu vyote vya Dar es Salaam niulize mimi.
Sawa sawa.
Si ndio?
Ndio ndio.
Umefika, tunampata.
Tunampata kabisa.
Si ndio?
Ndio.
Hauna cha mpangira hapo.
Cha mpangira ndio nini?
Jiongeze mtoto wa mjini kubwa zima. Alafu anaonekana unaleta Christmas mbili mjini. Fanya hivyo. Anauliza mimi naondoka.
Utadondoka, utadondoka.
Toa posho nikupeleke. Leti, leti. Mambo si ndio haya sasa. Sawa. Sasa nisikilize mimi. Sawa. Nisikilize kama redio, au sio?
Ndio.
Mfupi kama kopo la kombolela. Twende, twende. Twende nikupeleke.
Uenda unaweza usione shehe. Twende adogo adogo.
Ona ulivyo kama Baba Levo. Sikupi hata 100.
Hata 500.
Mpuzi. Acha shobo dogo. Twende, twende, twende. Alifichiki we, alifichiki. Pembe la ng'ombe, pinda kidogo, pinda kidogo. Yaani wewe. Twende nikupeleke kwa Mate. Mate yupo, yupo. Alafu umefanana, yaani wote wafupi. Kongo nyie dili mnaliwa. Mbwa.
Kuna mchezo ananichezea mama yangu. Haki ya Mungu na mtume tena. Da. Yaani yule bwana kampa t-shirt yangu kavaa. Kampa suruali yangu kavaa, na tunakuelekea hata mwanandani wangu kavaa. Mke wangu hapa alipofikia kweli ni haki. Lile jamani lijizi, haki ya Mungu naliona. Lile ni lijizi. Na kama sio lijizi lile, sidhani. Nilishahofia litanibia jiko langu la gesi, ila tunakuelekea atanibia jiko langu sasa lenyewe, yaani mke wangu. Maana mke naye ni jiko eh. Huyu jamaa akajichanganya. Huyu Wasambaa wanasema shiza wakababa. Sasa huyu jamaa kimewaka. Nataka nimfanyie bonge la jambo. TV, magazeti, kila kitu, yani kimtangaze yeye tu. Nitamfanyia kitu kikubwa ambacho hajawahi kukiona, akijawahi kumkuta. Pale sikapigwa pigwa tu, sijui mapanga yale, sijui mavisu, watu wenye roho mbaya. Sasa mimi ni yani akitoka yule mtoa roho nafuata mimi. Yule nitamkomesha. Maana tunakuelekea atanibia mpaka mke wangu. Inawezekana wajadiliane hawabaki. Sasa na mimi sichezi mbali.
Yaani naambiaje? Haina shida, si ndio? Tunaenda wapi? Kwa Mate, si ndio?
Kama
Ngoja sasa ni boost kabisa. Na boost kabisa tunaondoka, si ndio?
wapi? Ah, sasa
Chap chap chap. Subiria. Niache mbuzi mbwa.
hawezi kuondoka.
Nakunya.
Anakuja.
Nakunya.
Ndio, huyo anarudi, huyo anarudi.
Nakuja. Sawa.
Sawa sawa, tunakusubiri.
Sawa tu.
Tunakusubiri.
Dada, hamna sikia.
Bwana anarudi kweli.
Hamna. Tukachukua pale mbele, sawa?
Sielewi.
Sawa sawa.
Nakuja, nakuja.
Sawa, tunakusubiri mheshimiwa.
Sawa, subiri hapo hapo hapo.
Haya, sawa.
Sasa ina maana kama tafanikiwa kumpata Mate, sasa itakuwa ni kitu kizuri, nitawashukuru sana ndugu zangu, sawa?
Naona kwamba sirudi.
Haina shida.
Lakini mna hakika ni mwaminifu huyu mtu. Atarudi.
Anarudi.